Wanaharakati watatu wa Kenya wanaodaiwa kutekwa nyara mwezi Agosti mwaka huu 2024 kufuatia maandamano ya kuipinga serikali wameachiliwa. Hii ni kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za binadamu. Wanaume hao wanadaiwa kutekwa na vikosi vya usalama kwa wiki kadhaa. Bob Njagi, Aslam Longton na kaka yake Jamil Longton waliachiliwa nje ya jiji la Nairobi siku ya Alhamisi. Hii ni kulingana na ripoti kutoka shirika la kutetea haki za binadamu nchini Kenya. Kesi hiyo imezua ghadhabu kubwa na kusababisha uchunguzi kuhusu madai ya ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na vikosi vya usalama vya Kenya. Kutekwa nyara kwao kulikuja huku kukiwa na wimbi la maandamano dhidi ya serikali ya Kenya mwezi Juni. Zaidi ya watu 60 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano hayo na kusababisha mkuu wa polisi kujiuzulu. Kesi hiyo inaangazia changamoto zinazoendelea zinazowakabili wanaharakati na mashirika ya kijamii nchini Kenya. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi wa Kenya alijipata mashakani baada ya kuibuka kwa kesi hii na kushindwa kuitikia wito wa mahakama kwa mara kadhaa ili kujibu tuhuma za kupotea kwa watu hao. Gilbert Masengeli alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela Septemba 13 mwaka 2024. Hii ni baada ya kiongozi huyo wa polisi kudharau wito wa mahakama kwa mara saba mfululizo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.